Mungu awabariki sana na mkamuone Mungu leo. Tumshangilie Bwana Yesu. Na kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa mazuri yake. Amen. Naposema kwa mazuri yake, hata kufika hapa ni mazuri yake. Ya furaha ulionayo Mungu akaongeze zaidi hapo. Haiwezekani tuko nyumbani mwa Bwana umenuna. Naamini tayari una furaha, si ndivyo? Haleluya. Naamini tayari una furaha kabisa. Mungu ni mwaminifu na Mungu leo anakwenda kufanya makubwa juu yako. Haleluya. Nasemaga jambo la kwanza kabisa ndani nyumba ya Bwana, neno liingie ndani yako likuponye kabla ya chochote. Haleluya. Kila kitu kinawezekana, lakini una nini ndani yako? Amen. Nataka nikufundishe leo na uamke utoke kwenye usingizi ambao uko nao. Haleluya. Naamini wote tumempokea Yesu hapa, si ndivyo? Tulipokea kitu kizuri sana na kikubwa sana, but the way ambavyo tunakitumia kufanya kazi, kuna uwezekano hapo ndipo kuna shida. Haleluya. Andika aina ya mtu anayetakiwa machoni pa Mungu. Aina ya mtu anayetakiwa machoni pa Mungu. Yes. Aina ya mtu anayetakiwa machoni pa Mungu. Aina ya mtu anayetakiwa machoni pa Mungu. Wewe hapo ni mtu aina gani machoni pa Mungu? Unaonekanaje mbele za uso wa Mungu? Unavyoishi, unavyotembea, namna ulivyo, namna unavyojiona wewe, unaishi, unaonekanaje machoni pa Mungu? Haleluya. Nataka ili swali liwe ndani ya moyo wako. Tunavyoendelea kuongea, unavyoendelea kusikiliza neno, nataka uamshe akili yako. Waze, hivi mimi naonekanaje kwenye uso wa Mungu? Mungu ananionaje? Ninavyoomba na kufunga, lakini bado Mungu ananionaje? Ninavyoabudu, ninavyomsifu Mungu, nilivyo hapa kanisani nimependeza, yes, you okay, but Mungu ananionaje? Haleluya. Kwa sababu ukisoma Zaburi kuanzia 1 mpaka 150 utagundua kwamba Zaburi inamtaka mtu fulani ambaye yuko beneti na Mungu. Maneno yake yale ya Zaburi, namna anavyotembea ni maneno ambayo kabisa ni maombi ambayo huyu mtu na Mungu amepatana. They are okay. Amen. Amen. Sasa wewe ukiangalia ni nini ambacho Mungu anakiona ndani yako?
Amen.
Sio maombi tu kuomba, but nini ambacho Mungu anakiona ndani yako? Ili Mungu akupe unachokitaka wewe, hatakupa kwa sababu unaomba, atakupa kwa sababu anaona matumizi ya unachokiomba yako sawa na yeye.
Amen.
Haleluya. Ule usawa ambao Mungu anautaka ndani yako, akishauona itakuwa rahisi kujibu maombi yako unayoyaomba. Lakini sifa lazima ziwepo. Na ndio maana hata ukimpeleka mtoto shule akifanya vibaya, unaanza kuwaza ni shule ama ni yeye. Kwa unaanza kuangalia, unaanza kutafuta ni shule ama ni yeye, kuna shida gani? Kuna vitu lazima, kuna kipaumbele, kuna sifa umeziweka. Haleluya. Kazini tunapoajiri watu makazini, kuna sifa tumeziweka. Hatuajiri tu, tunapokea watu kutokana na sifa tunazotaka sisi hapa. Haleluya. Yaani manake ni kwamba Mungu hatokupa kama huna sifa anayotaka yeye. Haleluya. Wewe unayeomba, it's okay, pray.
Omba sana, but una sifa za kumshawishi Mungu kupitia mambo unayoomba. Una mwonekano gani machoni pa Mungu? Haleluya! Hapa ndipo tunasema kwamba hatuhitaji mionekano kuwapendeza wanadamu, tunahitaji mionekano ya kumpendeza Mungu, na mionekano hii kuna namna Mungu ameileta. Fungua Zaburi, Zaburi 14:2, Zaburi 14:2. Tumefika wote. Anasema hivi: toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili. Sema mwenye akili. Umeelewa? Yaani toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Haleluya. Sio tu kwa sababu unaomba, but una akili pia. Halo? Sio tu kwa sababu unaomba, but una akili pia. Kuna vitu leo nitaviongea vitakusurprise akili yako. Unahitaji kuwa na akili ili unielewe, kwa sababu naweza nikakushangaza. Amen. Narudia, sio tu kwa sababu unaomba, but you have knowledge, the understanding, the capacity of your understanding. Kuna namna imekuwa ya kufanya Mungu akuelewe ili akutoe level uliopo kukupeleka level nyingine. Nasema hivi, jana nilikuwa na watumishi hapa naongea, niliongea point ambazo lazima niongee leo. Nilisema hivi, one of the issue ambayo tuliletewa neno na watu ni kwamba tuokoke ili twende mbinguni. Amen. Lakini mimi sasa leo napinga kidogo, na unielewe, nisikutupe hapa. Mimi napinga hiyo kauli. Amen. Mbinguni itakuwepo na ipo na itaondoka, ila ina watu wake. Haleluya. Kwenda mbinguni sio kazi yangu, ni kazi ya Mungu kujua nastahili kuwepo. Amen. Kwa itakapofika muda wa kwenda mbinguni, Mungu ataamua yeye kunipeleka mbinguni, sio mimi kuamua. Ila mimi nitakachokifanya wakati niko duniani, Mungu amenileta hapa sio kwa ajili ya kwenda mbinguni. Mungu amenileta hapa kwa ajili ya kuhakikisha naifanya kazi yake hapa. Habari za mbinguni za kwake. Mmenielewa? Mko na mimi? Yaani kwenda mbinguni alafu huku duniani nimeishi maisha ya ovyo haina maana. Haleluya. Kwenda mbinguni alafu huku, sikiliza, kuna maisha, kuna vitu ambavyo nisema dhambi kubwa ambayo utakuwa nayo ni kuto kusimama kwenye zamu yako. Haleluya. Dhambi kubwa ambayo utakuwa nayo ni kuwa masikini ili watu wengine wasie ambao Mungu aliwaandikia watakula kwako. Halo? Ni dhambi kubwa. Dhambi kubwa ambayo utakuwa nayo ni kuto kusimama kuwa mtu wa kueleweka ili watu ambatane na wewe. Kama Naomi asingeeleweka, Ruth asingemfuata. Ilitakiwa aeleweke ili Naomi, Ruth amfuate. Haleluya. Kuna nini ndani yako? Kuna sifa ya aina gani ndani yako ambayo Mungu sasa atatembea nayo? Achana kwenda mbinguni. Hiyo issue ya kwenda mbinguni iache kwanza. Amen. Tuko duniani kwanza. Wewe ukoje? Haleluya. Wewe umeokoka ndio. Si unampenda Yesu ndio. Una Roho Mtakatifu inawezekana, yes, unaye. But vinakusaidia nini ukiwa hapa duniani? Sio mbinguni. Amen. Sio nini? Vyote ambavyo inasema kwamba tutahesabiwa tukifika kule kwa Baba, tutafanya nini? Tutahesabiwa nini? Haleluya. Yaani utahesabiwa nini? Utahesabiwa kwamba ulikuwa hautendi dhambi ndio basi? No. Utakachohesabiwa ni utimilifu uliokuwa nao katika kazi ya Mungu hapa duniani. Na ule utimilifu utaonekana matunda ambao umeyavuna ni watu wamepata kicheko kupitia kazi yako. Haleluya. Umenielewa? Sikiliza. Tuondoe ulokole ambao watu wengine wametuhubiria ambao huzai matunda. Na ndio maana leo kuna watu walokole ni wamezama, wako deep but they are nothing.
Machoni pa Mungu, kwa sababu hawatimizi kazi. Haleluya. Leo ndo maana Mungu anatufunulia ili tuwe na uelewa. Asema anachungulia apate kuona mtu mwenye akili. Hii akili ni aina gani? So akili ya kuomba ukeshe kanisani alafu una chakula nyumbani kwako, wewe ni upunguani, umepunguka. Haleluya. So uombe ufunge, uombe ufunge, alafu unachokifungia chenyewe ukielewi. Mungu anataka tuombe na tubarikiwe, tuombe na tufanye kazi, tuombe na tuajiriwe na tujiajiri, tuajiri watu wengine. That's ndio Mungu anachokitaka. So wewe ukae kanisani rapo shakatayande bolianda, alafu unakuwa unaenda kwa mama jirani, naomba chumvi. Mungu anakushangaa, au wewe ni mlokole wa aina gani? Amen. Unaonekanaje machoni pa Mungu? Una akili. Haleluya. Akili ukiwa nayo hii itakusaidia kwamba Mungu amesema niwe na siku 7 niwepo mara nijifiche, mara pasiri nimtafute Bwana, lakini manake baada ya siku 7 kuna matokeo ambayo Mungu ameandaa yatokee. Sio kwa sababu tu ya mimi tu, kuna mission ambayo Mungu alikuwa nayo anaitimiliza kutokana na siku 7 zangu ambazo amenipa. Alafu baada ya siku 7 kuna watu 10 wanakuja kumshuhudia Mungu kupitia siku 7 zangu mimi. Haleluya. Haleluya. Mungu anapokuchungulia anasema anachungulia amwone mtu mmoja mwenye akili anayemtafuta Bwana, manake anayemlingana Mungu, anayesema kwa habari za Mungu. Haleluya. Uzia kwenye nyakati ya Uzia alimlingana Mungu, aliweka nia akasema, naweka nia kumtafuta Mungu, lakini siweki nia kumtafuta Mungu kwenda mbinguni. Naweka nia kumtafuta Mungu niwe na uelewa hapa duniani. What should I do? Haleluya. Haleluya. Uko na mimi? Unanielewa? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio maarifa ya kwenda mbinguni, ni maarifa ya hapa hapa duniani. What should we do hapa duniani? Tufanye nini ili tufanikiwe? Maisha ya umaskini ambayo uko nayo sio sifa. Maisha ya ukataliwa haya ambayo uko nayo sio sifa. Maisha ya kufungwa na mizimu haya sio sifa. Haleluya. Mungu anakuona unafanya nini, umetumia mbinu gani kutoka hapo ulipo, nini kinaendelea, nini kinatokea. Haleluya. Suleiman alipomwomba Mungu, akumwomba Mungu, Mungu naomba sasa kwa sababu ya kitu ulichonipa, now let me pray this, kwamba Mungu naomba mimi nifike kwako salama. Hata usipoomba kufika kwa Mungu salama, utakachohesabiwa hapa duniani ulichokifanya, kama kina utimilifu, kina ukamilifu na kina sifa za Mungu, kiti cha kwako mbinguni unacho. Haleluya. Haleluya. Tumehesabiwa haki bure kwa sababu pale msalabani yeye aliyatoa maisha yake akajifanya maskini ili sisi tuwe matajiri. Namna alivyozaliwa alizaliwa kwa namna ambayo si ya kawaida, lakini zote zina symbol, zina alama ya sisi tutwekwe kwenye maisha makubwa. Kuna kipengele ambacho unakisahau, mtu wa Mungu, kwamba uliyempokea huyo yeye alishaanza safari yako kuitengeneza kuwa katika hali ya ukubwa, lakini namna ambavyo unamtumia ulipompokea ndio kipengele. Haleluya. Namna ambavyo umemtumia ndio kipengele. Ahadi za Mungu ni nyingi, na Mungu amesema maagano mengi kwa mwanadamu, na yote yanafanya kazi kwa wakati, lakini wewe unayatafutaje wewe? Haleluya. Wewe unatafutaje hiki kitu? Wewe unafanyaje hiki kitu? Amen. Haleluya. Unafanyaje hiki kitu? Kuanzia leo amsha akili yako ili Mungu aitazame, alafu aleta ambacho unastahili kukipata wewe. Namna ambavyo Biblia inasema habari ya upumbavu na ujinga ni namna ya kutokumwelewa Mungu anachokitaka kwenye maisha yetu. That is upumbavu na ndio ujinga anaosema Mungu. Amen.
Tusipokuwa na kuelewa Mungu anataka nini, ma Mungu amekusudia nini kwenye maisha yetu, hiyo ndo kipengele. Amen. Hiyo ndo nini? Ndo kipengele. Mungu anachungulia. Kuna watu Mungu anawatafuta. Kuna watu Mungu kama Uzia anawatafuta ambao wameamua kuweka nia kumtafuta Mungu, kumwelewa Mungu, kujifunza kwa Mungu, kujua tusimameje, twendeje ili maisha yatokee ambavyo Mungu anayataka. Sababu Mungu amesema nimemfanya mtu kwa mfano na sura yangu, aende afanye nini? Atawale, aende aongezeke. Then na maswali yanakuja, mimi kuto kuongezeka kwangu kunasababishwa na nini? Akusababishwa na Mungu kwamba ameniacha, kunasababishwa na understanding yangu, capacity nilionayo ya kuelewa mambo ya Mungu ni ndogo. Ikishakuwa ndogo, manake kila ambacho Mungu alikiweka tangia mwanzo akitakuwa, akitaonekana. Haleluya, unanielewa?
Amen.
Moja ya sifa za mtu ambaye anatakiwa muone Mungu ni tatu, unatakiwa kuzijua. Amen. Sifa ambazo, moja ya sifa ambazo zikiwa yani kuna yani vikishatokea ndani yako vinasababisha Mungu aonekane kwako haraka sana. Amen. Ambavyo vinatimiliza neno ufalme wa Mungu. Vikikosa hivi vitu ndani yako, hata kumtafuta Mungu ni ngumu sana, ni ngumu sana, ni ngumu sana. Mojawapo, ukikosa amani, kumtafuta Mungu ni kazi. Amen. Ukikosa amani, kumtafuta Mungu ni kazi. Wanaomtafuta Mungu wana amani. Ukikosa furaha, kumtafuta Mungu ni kazi. Ukikosa furaha, kumtafuta Mungu ni kazi. Ukikosa haki, usipokuwa na haki, Mungu kumtafuta ni kazi. Manake umenyang'anywa nafasi yako, nao haupo katika nafasi yako. Manake utamtafuta Mungu ambaye aeleweki. Haleluya. Mwana maombi yeyote anayeomba kwa bidii ana furaha moyoni na ana amani moyoni na haki zake anaziona kwa macho. Amen. Kwa sababu ukikosa chakula leo na ndani yako kesho unavyofikia kabisa, hata kesho pia ni kama leo. Magoti unayopiga kwa Mungu, maombi yale yakienda ni uchafu, hayana nguvu, hayaongei vizuri kwa Mungu, ila kuna namna yakienda yatakuwa na fujo kwenye masikio ya Mungu. Ulishawahi kusikia watu waliobarikiwa na muomba Mungu? Amen. Ulishawahi kuwasikia watu waliobarikiwa na muomba Mungu? Hata vita yao wanavyoombaga, they put God first. Anasema Mungu, fight, fight, fight for me. Yeah, fight. Yaani yeye aoni haja ya kwenda kuhangaika sana. Unajua maskini akiwa anaombaga ni kelele. Amen. Sio kuomba kwa nguvu ndo kelele. Yaani kuna kelele inakuwa inatoka ndani ya moyo, inaenda kwa usumbufu kweli kweli. Nasikia mtu ambaye amebarikiwa, ana amani na furaha na haki pia Mungu ameipata, maombi yake waga yana shukrani ndani yake, anamshukuru Mungu. Anambia Mungu asante kwa ajili ya maisha haya, asante kwa ajili ya nafasi, asante kwa ajili ya kibali, asante kwa ajili ya hatua ambayo umenipa, asante. Amen. Kwa sababu hana deni, hana cha kumdai Mungu, ila ana kumtukuza Mungu. Amen. Sasa mtu huyu ili awe afike hapo hiyo level afikie, maanake huyu mtu amepata akili, na akili ndo zitasababisha Mungu afanye kazi pamoja na huyu mtu, watembee pamoja, waende pamoja. Amen. Haleluya. Unanielewa? Naaman alikuwa ni mtu mkubwa sana, mwenye nguvu, hajakosa chochote, Hajafanya chochote, yani kila kitu anacho, but alichokikosa ni afya. Amen. Alipoenda kwa mtu wa Mungu, namna matokeo alivyoyapata kwa sababu ya kuto kumwelewa Mungu. Amen. Sababu ya kuto kumwelewa Mungu, kutokuwa na akili. Naamani aliona kwamba Elisha alitakiwa atoke kwa sababu ya ukuu wake, aje azungumze naye. Akasema hii ni dharau kubwa. Kuto kumwelewa Mungu ndiko kunasababisha matokeo yawe madogo kwenye maisha yako. Haleluya. Listen, wewe umeitwa na Mungu, ndio. Mungu anajua mapito yako, ndio. Yaani kila ambavyo unaishi Mungu anakuona, but namna ya kumwendea Mungu na kuzungumza naye, anasema njoni tusemezane. Hii kusemezana inaendaendaje kwa mtu? Lazima uwe na uelewa, uwe na uelewa na uwe ni mtu wa mfano. Haleluya! Uwe ni mtu wa nini? Uwe ni mtu wa mfano, usiwe mtu wa kawaida kawaida. Mwanzo 39:7-9. Tumefika Mwanzo 39:7-9. Anasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu ajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Haleluya! Umesikia huo uelewa alionao Yusufu? Alijua kabisa kwamba hii sio kwa sababu mke ameniona mimi ni mzuri, but hapa Mungu wangu navyomjua, alielewa kabisa safari yangu ya kutoka nyumbani mpaka hapa Misri ni Mungu ameipanga hii plan. Hapa kuna safari, Mungu yuko anatembea na mimi. Haleluya! Na ndio maana ukimwelewa Mungu kwenye mapito yako huwezi kuanguka.
Amen.
Amen. Kwa sababu utajua kabisa kama mkono wa Mungu uko juu yangu, hata ili ambalo linakuja mbele yangu ni la kuendelea kuniweka kwenye lango la uharibifu. Mwisho wa siku nitakuja kujuta kwa kile ambacho nitakifanya leo. Haleluya. Yusufu akasema hapana, nimkoseje Mungu wangu kwa sababu ya kitu siku moja tu iharibu future na maisha yangu yote? No, hapana, Mungu sitomkosea. Na Mungu hakumwacha Yusufu hata baada ya kuikwepa dhambi. Mungu hakumwacha Yusufu aendelee kuteseka, kwa sababu njia za Mungu ndani yako ukizichunguza, ule utukufu hauji unavyotaka wewe. Ule utukufu wa Mungu unakuja kwa namna Mungu ambaye yeye atasimama ili kesho atukuzwe zaidi, sio wewe peke yako na wengine wa pembeni yako. Haleluya. Tungelikuwa sisi, ingelikuwa ni wewe, unasema yani kabisa mke wa amiri jeshi amenitaka, sizali hili kabisa, napita naye mimi kwenye rekodi nitaweka kwamba haya shatembea naye yule. Haleluya. Lakini mbele za Mungu, mbele za Mungu cheti chako, CV yako imeharibika. Mungu anapochungulia kumtafuta mtu mwenye akili, hata kama utakuwa na akili kuanzia baada ya huu muda ukuanza kujutia, ukaanza kusikia nimefanya nini, lakini from there kuna mambo ya kulipa ambayo lazima uyaone na uyapitie. Haleluya, haleluya, tuko pamoja? Unanielewa? Uko na mimi? Wewe ni mtu mkubwa, ni mtu wa thamani sana. Wewe Mungu anakupenda, Mungu anatupenda. By the way, Mungu namna ambavyo ametuumba sisi ni kioo, ni kioo chake. Amen. Ni kioo. Ifika hatua kwamba tukiingia maombi tunaomba na Mungu anatusikia, tunaomba na Mungu anatuelewa, tunaomba na Mungu anasema sitomwacha mtu huyu angaike. Haleluya. Sikiliza, kama Ishmaeli ambaye hakuwa katika mpango wa Mungu kwa Ibrahimu, kilio kilisikika kwa Mungu. Why we here ambao tuna agano, Haleluya. Alimsikia mtoto analia akasema, ajili nimesikia kilio cha mtoto wako, amka, acha kulia, kuna kisima pale, mpe maji anywe mtoto. Haleluya. Kilio. Kama Mungu bado aliweza kuongea na mtu mwenye dhambi Kaini ambaye akaua, kwa nini sisi tusiwe na Mungu sasa? Akili. Amen. Akili yako inavyokuongoza, kuna mambo unayafanya yako sawa, namna ambavyo unaishi, una kilio fulani cha ajabu ajabu yani. Kuna namna unaishi, unamcheka adui yako, atamani afe. Yani Mungu akikuangalia sasa, wewe kwenye ufalme wangu huhitajiki wewe. Unakula peke yako, unabarikiwa vingi vinono, lakini unakula peke yako. Mwingine unamwaga mpaka na chakula unamwaga mpaka yani chakula unasaza unamwaga. Lakini Mungu anakuambia sikukupa ule peke yako, hauna akili. Kwa hiyo ipo siku atablock, atafunga riziki zako. Amen. Haleluya. Unapopata kilo 10 za mchele nyumbani kwako, nakupa kakili kadogo. Ukipata kilo 10 nyumbani kwako, amen, ingia magotini, mwambie Mungu, ni kwa ajili yangu na familia yangu ama kuna watu wengine? Amen. Kapu lako halitopunguka. Eliya ameenda kwa yule mwanamke mjane, anasema chakula nilicho nacho kinanitosha mimi na mwanangu. But Mungu amemtuma Eliya aende kwa yule mama mjane ambaye ana kitu, ili hicho ambacho ako nacho kidogo they share with Eliya, washare kidogo. Haleluya, ili kapu la yule mama liongezeke. Ni mtu mwenye akili atakayeelewa kwamba natakiwa kutoa hata hiki kidogo kwa ajili ya Bwana. Ni mtu mwenye akili, na Mungu anamtafuta mtu wa staili hiyo. Sasa Mungu akichungulia anatuona tuko wazinzi, anatuona tuko watu na roho mbaya, tuko ni watu midomo midomo, mtu yani kuna una kitabia fulani uko nacho, kuna kiasiri hujakiacha hata ulipompokea Yesu, bado utambulisho wa kifalme haujawa ndani yako. Kuna vitu vimekuwa vya kawaida, unavibeba vinakuwa ndo maisha yako, but you are killing yourself. Destiny yako unaiua kwa mikono yako miwili. Haleluya! Unaua your future, unaua mapenzi ya Mungu kutimizwa. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hautowahi kukujia, na ulitakiwa ufalme uonekane baada ya kumpokea Yesu, sababu umempokea mfalme mwenyewe, ili nao uanze kutembea. Haleluya! Mungu akichungulia anatuona nini? Anatuonaje? Eh? Mungu akituchungulia, fungua Rumi. Mungu akichungulia huku anatuchungulia, akishatuona anatuona ni watu wa ovyo wa namna hii, wenye shida, wenye matatizo, wenye vitu vingi vya ajabu. Warumi 1:28-31. Warumi 1:28 mpaka 31. Amen, tumefika wote. Anasema na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Understand this, elewe hiki kitu unachokisikia. Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Kuna siku Mungu kwa sababu ya kuto kumwelewa anaacha uende hivyo hivyo unavyokwenda, anaacha uishi hivyo hivyo ambavyo unaishi kwa sababu hutaki kumwelewa. Amen. Asema wafanye yasiyo wapasa. Ndio maana kuna maombi ya kumwomba Mungu, Mungu naomba niwepo katika, nipo mara pako, unifundishe yale yanipasayo kutenda. Haleluya. Unifundishe namna ya kuishi hapa duniani. Ni maombi ambayo yanakufanya uwe na kumwelewa na umwelewe Mungu vizuri. Mungu aliwaacha wawe na hizo akili zao, hizo akili zao hizo nini? Sikiliza, wakati Mungu Anaongea na Ibrahimu kupitia malaika wanapokwenda Sodoma na Gomora. Mungu, Ibrahimu anauliza malaika, mkiwakuta 50 wenye haki, wakasema hatutaangamiza hiyo ardhi kwa ajili ya hao 50, mpaka ikafika mpaka 10. Manake hata moja inawezekana. Lakini tujiulize mimi na wewe, Rutu alikuwa mwenye haki ama hana haki? Eh? Tunaotafakari Biblia. Hello? Rutu alikuwa mwenye haki ama hana haki mbele za Mungu? Eh? Ana nini? Alikuwa amesema hivi, 50 sitoangamiza, 40 sitoangamiza, 30 sitoangamiza, 10 sitoangamiza. Maanake kama 10 hata mmoja pia anaweza akabeba. Amen. Swali linakuja, kwa nini Mungu aliamua kumtoa Rutu aondoke asiwepo pale? Kama Rutu alikuwa na haki, amen, maanake alitakiwa keti pale Sodoma na Gomora isiangamizwe, si ndivyo? Eh? Si ndivyo? Mko hapa eh? Mnanisikiliza vizuri au mnajibu hamna uhakika? Kama usipoelewa, ndio maana unaangamiaga wewe. Unajua hiki kitabu Biblia hii tukisoma ni maisha ambayo tunaishi sisi, yameandikwa hapa. Kwa hiyo tuielewe haya maisha ili tuishi vizuri na Mungu. Amen. Lutu kama alikuwa na haki, kama ambavyo anasema hatutoangamiza hata wakiwepo 10. Hii si namba tu, hata mmoja si namba tu. Mwenye haki, kwa sababu kama Yona aliweza kusimamishwa na Mungu kwamba nenda Ninawi, hao watu waweze kusimama, manake hata Lutu angesimama kule Sodoma na Gomora, si ndivyo? Lakini kuna kiwango cha dhambi, kuna kiwango cha sauti ya dhambi kikaongea. Amen. Hata mwenye haki hatosababisha huo uokolewe. Haleluya. Yaani kitakachotokea ni kwamba Mungu atafanya Goshen ndani ya Misri, atamtenga huyu mmoja ili aangamize hiki kikundi, kwa sababu anaona hata asipoangamiza kwa ajili yake, hawa akili zao zilivyo wataendelea kuanguka. Na ndio maana kuna wakati mwingine tusijifariji fariji kwamba tunaye Mungu, tunampenda Yesu. No. No. Tafuta kwanza ujue kama una haki mbele za uso wa Mungu. Usijifariji. Na unajua wewe utafuata watumishi wengi wenye upako, utamaliza wote, na wapo wengi. Unasikia? Yaani watumishi wenye upako, wenye macho hawa ni kuna watumishi wanatabiri, ndugu yangu. Yaani kuna mitume na manabii ambao yani anakutabiria mpaka akasema huyu jamaa anaishi kwangu ndani ya moyo wangu. Yaani anakujua mpaka damu yako ni nyeusi au nyekundu. Amen. Lakini utaenda utaabudu makanisa ili cha mtoto. Yaani unaingia utasema kwa kweli, yani pale kuna watu wanasifu na kuabudu, watu wanabubujika rohoni, watu wananena kwa lugha. Mtumishi akifanya hivyo watu wanaenda chini. Chwa! Yani sio kawaida. Watumishi wengi wapo. Amen. Lakini hivyo vyote sio vya kwako. Amen. Mimi nikiwa na nguvu hapa, mimi nikikuombea hapa, mimi nikifanya miujiza hapa, sio ya kwako. It's me. Mungu ameniona ninafanya, namtafuta, ndio maana ameniamini, amenipa ufunguo wa kufanya hayo. Na wewe uwe na nafasi, amen, ya kuto kutulia. Usitulize akili kwamba now you have God. No, endelea kuhakikisha Mungu sasa yuko uwe na uhakika wa kwamba machoni pa Mungu mimi lazima nionekane. Haleluya. Nye mkija kanisani, yani baada ya leo ilikuwa moto, usiku wenyewe hujaiombea. Ulikuwa uko na koroma, kro kro kro. Na uko bise Mungu kienda pale nibarikiwe. Au kwa nini unajitakia kubarikiwa? Wewe kama nani? Haleluya.
Yaani wewe kama nani ubarikiwe hapa? Kwa nini usiombe maombi ambayo Mungu akiangalia sema wewe una akili wewe. Wewe hujitakii wewe peke yako. Wewe unataka watu wote wamuone Mungu. Wewe Mungu nikienda pale, Mungu tukuone. Kila mmoja ukinibariki ubariki na mwingine. Akibariki mwingine bariki na mimi. Yaani kabisa huyu ana upendo na ibada. Huyu mtu yuko active. Yaani Mungu anataka mtu wa staili hiyo, mwenye kuelewa, mwenye kujua namna Mungu anavyotenda kazi. Haleluya. Akwambia wewe mimi tangia nimefika pale, yaani mimi nashangaa sio au Mungu hajanituma pale. Yaani mimi kila nikikaa wanatabiriwa wengine. Mimi sifunguliwagi, ndio. Una shida. Mwingine akamwambia wakati hujafika utafika tu, Mungu atakuona. Sikiliza, unaweza wakati ushafikaga lakini mpaka ukafa tu unasimuliwaga mpaka kwenye jeneza. Yaani alikuwa na Mungu lakini roho inakwambia ni uongo, sikuwa naye. Ni uongo. Haleluya. Your understanding. Juzi nilifundisha nikasema panua ema ya akili yako, uwezo wa tafakari zako unatakiwa kuwa mkubwa, umwelewe Mungu. Haleluya. Mwingine hapa nikikuuliza, ushawahi kumsikia Mungu anazungumza? Mwingine hatajui Mungu anazungumza. Hajui hata sauti ya Mungu ikoje. Lakini mimi nakwambia Mungu anazungumza. Yaani Mungu kama alizungumza na punda, wewe ni zaidi ya punda ujue. Haleluya. Lakini namna ambavyo umekaa, ambavyo muelewi Mungu, ndo maana uelewi zaidi ya mambo. Sikiliza, Biblia hii ukisoma hivi vitabu kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, utaelewa walioandika vitabu hivi wana dhambi, ni wenye dhambi kweli kweli, waliandika hivi vitabu. Amen. Unanielewa? Sema amin. Nataka tutoke kwenye ulokole ambao tumepewa huku nyuma huku. Amen. Utakatifu ambao tunatafuta ambao hatuna, sasa tutafute vizuri tuwe nao vizuri. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo, vile vitabu vya Musa, utagundua kwamba Musa na mwenyewe akufika Kanaani sababu afanya nini? Alitenda dhambi, lakini ameandika vitabu na tunavisoma tunamuona Mungu. Amen. Amen. Tuache hapo. Mtu ambaye ameandika vitabu vingi sana, almost robo tatu ya Biblia amejaza sana ni Paulo. Amen. Amen. Yesu akasema unaniudhi. Maana alikuwa dhambini pia. Halo? Unanielewa? Amekuja kuandika nini? Biblia, na tunasoma tunabarikiwa. Daudi kaandika Zaburi, ukizisoma unasikia raha. Unasema natamani haya maneno mimi ndo ni mimi nayaongea, yani sio Daudi, mimi nayaongea. Aliua, alizini, yani tabia kama zote. Lakini ameandika Biblia na tunasoma tunabarikiwa. Unamwelewa Mungu? Eh? Ushamwelewa Mungu mpaka hapo? Halo? Wewe unayehukumu watu dhambini, ushamwelewa Mungu? Wewe ambaye kila siku unasema sasa huyu ni mdhambi, ushamwelewa Mungu sasa? Mungu aliyeweza kuchagua wenye dhambi wakaandika vitabu vyake, wakaandika, akafunulia, akawapa maneno ambayo leo tunatembea na tunamwona Roho Mtakatifu anafurika hapa. Haleluya. Umenielewa?
Amen.
Petro, mchunguze vizuri, alikuwa ni wa kuingia na kutoka, kuna muda yani haeleweki, haeleweki, ambao tuna Petro wengi duniani hapa ambao tunawatenga. Haleluya. Nini Mungu anakitaka? Anataka umwelewe. Ndio maana mimi nikikutana na mtu asema mimi Mungu anisikii sina dhambi, nikasema wewe umuelewi Mungu. Hauna dhambi ya kumfanya Mungu asikubariki wewe. Haleluya. Na yaani hapa wewe hapa kiwa hamna mwenye dhambi hapa ya kufanya Mungu asifanye kazi kwako. Ila wewe ndio umuelewi Mungu. Usijihukumu ukasema oh, mimi hapana. Hapana. Ukimsoma Daudi namna ambavyo Mungu alimtreat baada ya kutenda dhambi, uelewa aliyokuwa nao ndio ulifanya dhambi isiende isiendelee kwenye maisha yake, ali cut off ili Mungu ambariki. Haleluya. Ndio maana hatutaki kuwatenga wenye dhambi.
Takiwa kuwaombea, kwa sababu hata Mungu mwenyewe akikuangalia na wewe una dhambi, anatubariki hivyo hivyo. Na Mungu angeamua kunyamaza kwa sababu ya dhambi zetu, sisi wote hapa hatupo. Lakini namna tukimwelewa Mungu vizuri, maisha yanapendeza. Haleluya, haleluya. Anza kusimama kuwa mtu mwenye nia moja ambayo inamlingana Mungu. Asema mtu mwenye tabia ya kusitasita, mwenye nia mbili, mtu huyu ampendezi Mungu. Kama umeamua kuomba, omba mpaka vitokee. Kama umeamua kulala, lala. Acha kusema mimi naombaga. Acha kusema mimi nafanya nini? Naombaga. Me, let me tell you. Kwa kanisa hili hapa hakuna naomba kunizidi. Na kama unanizidi, Mungu akubariki. Nakwambia ukweli. Nikikuangalia hivi hapa, nikiangalia wote hivi hivi. Hapo wote. Yaani hakuna ambaye anaomba kunizidi. So sifa, nakwambia ukweli. Lakini nakwambia ukweli, sijamaliza. Umeelewa? Ndugu, kuna watu tunapiga magoti hapa tunaomba, unaomba, unasikia mpaka kuna nati kama zimekatika huko. Kuna kama mishipa inafyatuka. Unaomba, unaomba, sikiliza. Kwa nini wewe usitaki kubadilisha maisha yako kwamba mimi hii nia nionayo naweka nia ya kumtafuta Mungu, niombe mpaka nimuone Mungu. Na kuomba kwangu sasa nabadilisha staili za kuomba. Hizi za dakika mbili mbili mimi naziacha, nataka kuomba mpaka Mungu aseme sasa mwanangu, we are together. Haleluya. Yaani uombe kiasi ambacho nikianza lisali moja sijamuona Mungu, amia hapana, naongeza la pili. La pili sema, nikasema naongeza la tatu. Sijaona, naongeza la nne. Mpaka aseme sasa we are together, nasema amina. Sasa nikikuuliza wewe, ulipoomba jana ukasema amina, ulimsikia Mungu? Tena Frida, ulimsikia Mungu? Baba, niko mbele zako. Una uhakika ulikuwa mbele zake kweli? Hello? Ulipoomba rashato shapaparantasianda, ukamaliza ukasema amina. What happened? Kuna maongezi Mungu aliachilia ukayasikia, ama kuna maono ambayo uliyapata ambayo yanaleta kuhusu maombi yako? Haleluya. Uko unanielewa? Nakupa siri moja. Mfano, tukikutana watumishi tukaingia sehemu za kujificha tukaomba. Amen. Huwa tunafanya hivi, huwa tunaomba, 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 alafu tukisema amina tunatulia, alafu tunaanza kusemezana, Mungu amesema ABCD. Umenielewa? Alafu tukishamaliza tunahama, tunaingia prayer point nyingine, tunaomba mpaka Mungu anatupa majibu, tunaacha. Mungu amesema ABCD. Yaani nikiomba nawe Priska, tukiingia sehemu tukasema tuombe, usitegemee, usinitegemee mimi, tutegemeane. Sababu tunaomba kumuona Mungu. Kwambia Priska, Mungu ameniambia kwako ABCD D D D. Ukasema oh yes, naingia kuomba. Na apostle, Mungu amesema ta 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 ta. Hayo ndo maombi. Haleluya. Usije ukaniambia oh, mimi naombaga sana. Mungu anasemaga nini kwenye kuomba kwako? Amen. Mungu anachungulia, anataka muone mtu mwenye akili, mtu mwenye akili anayemwelewa Mungu, ambaye anasikia hata Mungu anafanya, anasema nini, anataka nini. Kwa hiyo natoka kwenye maombi mimi na uhakika na nilichokifanya. Siendi tu kulala, mimi silali mpaka Mungu azungumze. Haleluya. Na sipozungumza, naambia Mungu, sasa sikiliza, nafungua malango yangu ya ndoto, zungumza hata kwenye ndoto nikuelewe. Ikitokea hajazungumza kwenye ndoto, narudi magotini, narudi tena kuomba, what happened? Kwa nini Mungu hujasema? Wewe si unataka ndoa, unataka kuolewa, si ndivyo? Eh? Si unataka mtoto, si unataka biashara zikue, unataka kujua biashara yako. Sikiliza, kama unataka kuona Mungu anavyotenda kazi, We ingia, zama, ingia maombi yasiyokuwa na mwisho. Omba na kuwa na malengo ya kuomba mpaka umsikie Mungu kwamba ninaanza dakika 1, 2, 3, 4, 5. Zikifika nusu saa hujamaliza, hujamsikia Mungu, omba lisaa. Haujasikia, omba lisaa la pili. Haujamsikia, omba la tatu. Mpaka usikie Mungu anasema, ama mpaka uone. Sasa nyie mnaomba, mtoto yuko pale na simu, achana simu yangu, shapoto shakata ranshatori manda ripa rika. Haleluya! Mungu hapatikani hivyo na Mungu haonekani hivyo. Unaomba huko rato shaka paparasataya rikatesha kato, nakwambia kuna nafsi nakwambia madeni yako hayo ndugu yangu unalipa lini eh? Huko unaomba shepotukushakata ranta, yaani kama ni kijana hapo unaomba oh, shapo shapa repa, unaanza kuwaza bebi wako alivyo mzuri, hai mpaka unacheka huko kwenye maombi. Haleluya! Alafu unategemea Mungu akuletee majibu. Haleluya! Unategemea Mungu akuletee majibu? No, haiwezekani. Siku moja nikasema sasa, Mungu, nataka kuna level naitaka ya maisha yangu nianze kuiona. Nianze fanya nini? Nianze kuiona hii level ambayo naitaka. Nataka maisha ambayo mimi niwe na furaha tele na amani tele. Amen. Na ili niwe na furaha tele na amani tele, maanake niwe na pesa. Amen. Alafu nisiwe na maisha ya kulipalipa vikodi vikodi hivi. Mungu amesema kwenye Zekaria kwa habari ya makuhani, kwa habari ya walimu, kwa habari ya waimbaji hawa, amesema wasilipe kodi wala ushuru. Sasa namuuliza Mungu, kwa nini nalipa kodi sasa? Kwa nini haujanihesabu kama kuhani wako? What's it? Haleluya. Nikasema Mungu, sasa nataka maisha ambayo yana utukufu wako. Na utukufu wa Mungu ni hivi kwamba Mungu, nitakachokuwa nataka kula nile, nitakapotaka kuvaa nguo fulani nivae, yaani nisipate shida kuwaza nitavaa nini, nitakula nini. Ndio maisha nataka. Mungu amesema, kwa nini mnawaza juu ya kula kunywa? Hiyo si kazi yangu tu. Wewe waza tu kutafuta ufalme wa Mungu, hiyo ndo kazi yako. Baada ya hapo Mungu yeye atafanya. Nikasema Mungu, mimi kama ufalme nautafuta sasa, nataka nitoke kwenye ujinga ujinga huu wa kuishi maisha, mimi nitawaza nini, nitafanyaje hii, yani ningesha baba umeme umeisha, nianze sasa umeme hapa nilikuwa na kaira hapa na shaka pangia huku, sasa naingiza tena umeme hapa. Nasema Mungu, sitaki tena ya maisha, nafanyaje? Amen. Nikawaza, nikasikia ombeni nanyi mtapewa. Nikasema hili neno ni kubwa, ombeni nanyi mtafanya nini? Kumbe lazima tuombe ili tupewe, lakini usipopewa si lazima uendelee kuomba. Sasa ni kiwango kipi ambacho unatakiwa kuwa nacho ili uombe na kupewa? Sio cha kuomba asubuhi na jioni, ni cha kuomba mpaka upewe. Haleluya! Cha kufanya nini? Oh, unajua kwetu kuna mizimu mikali. Ulivyojua mikali, na wewe usiwe mkali. Uwe mkali na wewe kuliko mizimu. Kwa nini umekubali mizimu iwe mikali? Yaani unajua apostle kwetu, apostle, yaani kwetu kuna wachawi ndugu. Yaani utoboi. Kwa kumbe unajua kwa kuna wachawi na wewe utoboi, ndio maana utoboi, si ndivyo? Kwa nini usiombe? Imeandikwa hakuna uganga wala uchawi juu ya Yakobo na Israeli. Sasa kwa nini umekubali ulogwe? Amen. Nikasema sasa mimi naomba. Na nikiomba this time, Mungu naomba mpaka nione mbingu zinapasuka. Zikipasuka natasema oh yes, mimi nimetoboa. Sasa cha kwanza kabisa nipe furaha na amani. Furaha sio mpaka uwe na pesa, ila the moment Roho Mtakatifu ameketi ndani yako, furaha inakuja. Unaacha kuwaza maisha magumu, unaanza kuona ufalme wa Mungu uko pamoja na wewe, unaanza kuona uso wa Mungu pamoja na wewe. Kitakachotokea sasa, hata kuomba kwako ni kule kunabadilika. Mungu anaanza kukubariki haraka, kwa sababu furaha uliyoipata ni ya kwake, hata kuipoteza. Kwa hiyo nikaanza kuomba. Niliomba lisaa la kwanza, lisaa la pili, Risala tatu, risala nne, akili yangu ikabadilika, nikawa nanena kwa lugha, zile ndimi zikachanganya. Nikaomba risala tano, macho yakafunguka. Uende viwango hivyo, ndio Mungu anataka huko. Amen. Risala ngapi? Ndio macho afanya nini? Wewe dakika 30 na unashukuru Mungu amekupa nini sasa, eh? Yaani napiga na yani toba dakika 2, alafu kumshukuru Mungu dakika 1.5, dakika 2 toba, alafu dakika 40 kidogo ndo vita. Nani alikwambia kwamba vita ndio inaleta mafanikio? Maombi ya vita. Mwelewe Mungu. Amen. Risala tano, macho yakafunguka. Sasa nilipokufungukia ile macho yalipofunguka, nikaanza kuona, nikaendelea kuomba, akili ikageuzwa. Yaani pray until ujielewi unachokiomba. Maana Roho Mtakatifu nao anatenda kazi ndani yako, anakuombea matokeo yaanze kutokea. Pray until mbingu zifunguke, uanze kuona what is there around you, nini kipo ndani yako, kipo kinakusumbua. Omba. Amen. Risala sita, nikaona pesa hey, nyingi nyingi zimekusanywa. Sasa kila napoomba, naposogelea, zinasogea mbele yangu. Umenielewa vizuri? Umeelewa nini maana ya kuomba kwa muda mrefu na kumwachia Roho Mtakatifu afanye kazi kwako? Amen. Lakini lazima uwe na akili uelewe. So unaomba unawaza madeni. So unaomba unasikia kabisa Mungu nasamee, nasamee adui zangu. Unaanza kumwaza mama yako alivyokulaani mpaka unaanza kulia. Sasa Mungu anataka hivi? Kwa Mungu naye akisamea analia. Haleluya. Understanding, uelewa wako. Risala saba, kakamata pesa zangu. Amen. Nilipokamata zile pesa zangu nilikuwa very excited. Nilikuwa excited kiasi kwamba sio kawaida. Maanake si nimeona maisha yangu na hivyo na mwenyewe maisha ni kumiliki pesa. Tusidanganyane hapa. Amen. Usifikie kama makeup hiyo unaipaka 2000 kwamba unaipenda. Tusidanganyane hapa. Hizo hereni ambayo umevaa, hizo hereni hizo ambao umeenda pale Mbezi hapo, Mbezi hapo chini hapo, ukanunua vivi hereni vya 2000 vile ukavivaa ukasema unafurahi, unavaa vile tu basi. Na kuna watu wanajua vitu vya thamani, si ndivyo? Akiangalia sema kapendeza, lakini cheap. Kwani uongo? Si ukweli? Sikiliza, hakuna anayependa kuwa hivyo. Kila mtu anatamani maisha mazuri, na maisha mazuri, ndugu yangu, sikiliza, ukishampata Mungu uwe na pesa sasa. Yaani katika maisha yako vitu hivi viwili usivikose: Mungu, pesa. Ukiwa na Mungu maanake una kila kitu. Unaweza ukawa na kila kitu lakini pia ukakosa pesa kwa sababu ya kukosa akili ya kutafuta pesa. Wewe unaona umekaa hapa unanisikiliza vizuri, ila uelewa wa kila mtu, uelewa wako unategemea namna ambavyo ulijipanga kumpokea Mungu. Amen. Na uelewa wa pili unategemea maisha pia ulionayo. Umenielewa? Naweza nikaa naongea hapa mbele ya mtumishi, ushaongea tushaelewa baba. Sasa fanya ambacho hapa, fanya vitu maana maisha yetu magumu baba, usiongee sana. Tumeshaelewa baba, tumeshaelewa. Haleluya. Wafikiri uongo? Mimi nikamwambia Mungu, ninyime vyote lakini usininyime pesa. Maana najua nikipata pesa Mungu hajaninyima, nitanunua kila kitu. Kwani uongo? Wewe hivyo vai mama hivyo nguo umeenda kwa nani ukambembeleza akupe? Si umenunua? Na umependeza. Na umenunua vizuri, umekaa wow, unawaka. Sikiliza. Warokole tuache ujinga.
Unakuta kamlokole kamempokea Roho Mtakatifu juzi, kanamtukana mtumishi, kanamsema vibaya, huyu mtumishi wa ovyo ni wa kuzimu. Yaani wewe maisha yako ukiangalia wewe ndio kuzimu mwenyewe, na wewe na kuzimu nafanana. Mwenzako anatembelea jipu, yaani yeye kununua gari ya kifahari kwake ni kama anaenda kununua vocha ya Tigo kwa mangi pale. We hata vocha ya 500 unaanza kufikiria na shapoto shakata, unaenda kwa lugha, acha ujinga. Haleluya. Hey, tuache maisha ambayo tunaishi ajabu. Yaani mpaka Mungu asema sasa nyie mnatukana waliobarikiwa. Yaani washaona mkono wa baraka afu unamtukana ambaye kashaona mkono wa baraka. Mungu nibariki hawa akubariki vipi? Sijiuliza ambaye amebarikiwa ulibarikiwaje mjumbe vipi? Ili akueleze afu unamtukana. Mimi kwa nasemaga juzi kati nikaa na mtu nasema jamani, of course kuna watumishi ambao kwa kweli wana nguvu za kisa na makanisa yao yamejaa, wana mali, wana kila kitu. Amen. Lakini mimi nikaambia nikasema hivi, mimi nikasema mimi unajua mimi niko tofauti na watu wengine. Mimi hata mtumishi wa giza mimi namheshimu kitu kimoja. Amen. Kwa sababu ametumia giza kupata, si ndivyo? Na hana shida. Sasa mimi mwenye Mungu, sasa mimi nimtumie Mungu nipate. Sasa kwa nini twende nianze kumsema we unapoteza watu? Wewe umepelekwa wapi? Wangapi? Inawezekana wewe una Mungu kweli, lakini unapoteza watu kwa akili. Kwa sababu hapa mimi nikianza, hey, nasema simama, pokea pesa kwa jina Yesu. Naanza kuwaza madeni nilionayo mimi na hapa eti pokea pesa. Maana niko nawachanganya watu akili pia. Kuna mtu unakaa hapa mbele eti pokea gari kwa jina Yesu, pokea uendeshe, mpaka msema sasa apostle, hizi pokea gari kila siku, kwa nini ujumbe na usipate gari? Umenielewa vizuri sana? Ndio maana kuna vitu vingine tusichanganye hizi data hizi za kichwani, tuziweke sawa, zikae vizuri, tumwelewe Mungu vizuri. Haleluya. Kwa mimi nimeomba, nimepata majibu yote ambayo nataka ndani ya maombi ya saa 10. Ambia apostle, toa wapi maneno? Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Wewe hauna, ndio maana maneno madogo. Nakwambia kama unaomba kabisa, unasikia kama umefika hatua unasikia kuchoka, sikiza, shetani yuko anakurubuni. Ukisikia kuchoka, anzia pale pale kuanza upya. Unaomba mpaka mbavu zinakuuma, ndio. Ziambie mbavu tulia, mimi naendelea na kazi ya Bwana. Omba mpaka kieleweke. Haleluya. Yesu Kristo alipoingia Getsemane, aliingia pale, aliona kabisa kwamba leo nahitaji kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Through prayers. Aliomba mpaka jasho likageuka kuwa damu. Sio maombi ya dakika moja. Haleluya. Mungu akichungulia anamwona mtu mwenye akili, anamwona mtu hodari. Alipotazama ndani ya Yoshua akasema, Yoshua, hauko hodari mwanangu, unatazama mazingira, unaanza kuhisi Musa kwa sababu ameishia hapa na utaishia hapa na hodari. Kuwa hodari Yoshua, uwe na moyo shujaa Yoshua, hii kazi unaiweza. Mungu anataka uwe hivyo. Haleluya. Havikuwezekana jana, vinawezekana leo. Weka bidii tofauti na jana. Kama unafunga, funga, funga mpaka kieleweke. Mungu anataka aone mtu ambaye anamtafuta pasipokuwa na nia mbili. Ameamua kumtafuta na nia kama Uzia, tamtafuta Bwana mpaka nimuone. Haleluya. Danieli hawakushinda kwa sababu tu ameshinda, no, au kwa sababu wana Mungu, no. Wana consistency ya maombi kwenye maisha yao. Alipoona kwamba kuna vitu vinatokea, sema sikiliza, as long as nina tabia kuombaomba, ya kuomba kumwona Mungu, sitoacha kuomba hata kama mazingira ni magumu. Uwe hivyo. Haleluya. Wewe unataka mtumishi akufanyie kila kitu? No, hapana, haviko hivyo, haviko hivyo na havitakuwa, havitakuwa. Haleluya. Leo ni siku ya 18, niko maombi. Sikutii moyo, lakini nikujenge. Leo ni siku ya 18, nimefunga. Swali langu ni kuulize, nimepunguka wapi? Si bado nikashepu kapo kidogo, Si unakaona? Si ndivyo?
Kichwa kijawa kikubwa, mwili ukawa mdogo. Lakini mimi nawaza hata nikipungua natafuta nini? Sitafuti uzuri. Uendi samu peleka kule. Mimi natafuta kwa samu rohoni. Haleluya. Mimi natafuta, yani ukija hapa, mwambie baba naumwa kiuno, mwambie haya nenda ushapona. Yaani hivyo, yani kawaida. Baba mimi nimepoteza kazi, mtoka na wewe, pokea kazi, kesho una kazi. Natafuta huko. Amen. Nafanya nini? Natafuta huko. Yaani Adamu ukija, ambie mimi nataka kuwa kwanza maisha yangu yote, ambie chukua akili na kuongezea kidogo. Yaani iwe hivyo haraka. Ukija hapo umechoka, nikwambie sikiliza wewe, kuanzia leo tajiri, kuanzia hapo anze kufanikiwa. Haviwezi kutimia kwa kawaida. Na wewe sio kawaida, anza kuamka. Haleluya. Sasa Mungu akituchungulia anatuona ni watu wa staili ambayo sio kawaida. Amesema hivi, wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na usuda na uaji na fitina na adaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, mwenye jeuri, mwenye kutakabari, mwenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao. Mungu anaona hayo. Lini utabarikiwa? Lini utamuona Mungu? Lini? Akiyaona haya kwako, manake haviwezi kwenda. Haleluya. Yesu akauliza wanafunzi wake akasema, uko nje wananiita nani? Nafikiri alikuwa ajui, lakini anataka kujua ndani ya mioyo ya watu wanamjuaje. Hivi ulishawahi kujiuliza watu nje wanakuona nani? Una kiburi. Sasa kama watu wanakuona kiburi, Mungu atakuonaje? Eh? Kuna watu wanakujua mdomo mdomo. Sasa Mungu anakuonaje wewe? Yaani kama tu watu wenyewe washakuona, Mungu hataanza kukutafuta. Wanakujua kabisa una roho mbaya, una roho ya kwa nini? Watoto wa jirani yako wakija nyumbani kwako unafukuzaga. Alafu unaomba Mungu bariki watoto wangu. Wapi? Haleluya. Mungu anajua namna una usuda nyingi, yani wewe una viro fulani hivi vya kwa nini? Yani wewe ni mtu wa ovyo yani. Mungu sasa atafanya nini kwako? Amen. Ulipoletwa na Mungu hapa, umeletwa na Mungu kwa sababu Mungu alikuamini. Kuna kitu Mungu ataachieve ndani yako. Hiyo achievement ambayo Mungu ataipata kwako, sio tu wewe mafanikio, ni watu pia wamfurahie Bwana kupitia wewe. Amen. Haleluya. Kuna vitu vitokee. Siku moja bibi yangu alinipigia simu, akanipa michano, akanichana kweli. Akanambia, wewe Dennis, nasikia unaombea watu wanapona. Mbona mimi leo, mimi hapa miguu yangu, mimi natambaa, mimi wa kutambaa, wewe upo? Sina wewe niombee mimi nitembee miguu yangu nitembee kama wengine. Kwa nini uniombei? Nikasema bibi sawa. Nikamuuliza Mungu, nifanye nini? Maana nishachano hapa. Na ni kweli naombea watu wanapona, watu wanashuhudia, lakini bibi yangu anaumwa. Amen. Sasa nifanyeje? Nikamwambia bibi, kuanzia sasa tutaanza kuomba ili upone. Amen. Akanambia ndio, na mimi nakubali nitapona kwa sababu naombea watu. Na aliniona nilivyoenda Bukoba, kuna vitu vilifanyika kule ambavyo vilimshangaza. Mpaka akaniuliza, kwani hizi nguvu umezitoa wapi? Na ndugu yake mwingine akamwambia, huyu asa kama ameenda Nigeria huyu kuchukua nguvu. Maana nyinyi huku Tanzania tunaamini kwamba ukimsikia mtumishi kaenda Nigeria kaenda kuongeza. Si mnajua hivyo? Lakini ni kweli, sio uongo, tunaongeza. Nafikiri uongo? Tunaongeza nguvu ndio. Yaani asikudanganye, nguvu tunaongeza ndio. Ngoja nikuulize swali. Kuna mtu yani yeye na Mungu ashakuwa hivi na hivi. Mimi Mungu mpaka nimtafute sana. Sasa kwa nini senda akaonekea mkono ili mambo yakawe mepesi? Kuongeza nguvu tayari. Amen. Tuna imani za ajabu sisi.
Bibi yangu akasema sije kumbe Nigeria kweli mwanangu kuongeza nguvu. Nikasema bibi, mimi unavyoniona hapa naijua nchi ambazo mimi nimeenda nje ya nchi ni mbili tu, Uganda na Rwanda. Na Rwanda yenyewe ni mpakani hapa tu pembeni, sikuingia ndani. Angalau Uganda kidogo nimetembea. Kwa hiyo mimi kwingine sipajui. Mungu anisamee hapa, siwezi nikafanya hivyo. Ya sasa bibi, wewe kama unaamini tuanze kuomba. Kwa hiyo nikaanza kumwombea. Wakati namwombea akaanza kukohoa, yaani akaanza yani, kuna namna akakamatwa. Sasa tumemaliza, akasema hivi, mwanangu, hivi nitapona kweli? Ah, nikasema ushaharibu. Nitapona kweli tena ya nini sasa? Tukamaliza. Baadaye nikaomba nikaomba nikaomba, akanambia sasa, mbona mimi siponi sasa? Wakati unaniombea mbona siponi? Nikasema huyu animalizia mafuta huyu, ngoja nimwache kwanza, Mungu atadili naye. Amen. Kwa ninachokifanya sasa, nikamwambia Mungu, leta mazingira huyu mwanamke anielewe ili nimwombee apone, kwa sababu yeye anachokiamini, kuna muda ananichukulia mimi mjukuu wake sana, anichukulia kama mtumishi wa Bwana. Haleluya. Lakini anaamini ya kwamba naombea watu wanafanya nini? Na wewe pia kesho uwe furaha kwa watu wengine, uwe baraka kwa watu wengine. Nyumbani kwenu waseme tuna mtu yuko sehemu, oh yes, amesimama na Mungu. Kipepo kikutokea nyumbani wakupigie simu, ambie Jasmine, kuna hapa nani wako hapa, ndugu yako ana pepo, mshike tumbo hapo, haya pepo toka, atoke. Wasimame waseme tuna mtu yuko da, sio tajiri, ila ana nguvu za Mungu. Hiyo ya kwanza, afu ya pili waseme tajiri. Haleluya, tuko pamoja. Tukatae ujinga ambao tunatembea nao, ambao tunaishi nao. Amen. Mungu akasema unaitwa nani? Akasema naitwa Yakobo. Akasema sikiliza, kuanzia leo utaitwa Yakobo, utaitwa Israel. But why? Au Yakobo alipambana. Maisha yako yabadilishe kwa kuamua kutafuta uso wa Mungu inavyotakiwa. Haleluya. Yakobo alisema sikiliza, kwa sababu nimekujua, nimekuona wewe ni Mungu, alo uhondoki mpaka unibariki. Ng'ang'ana. Mungu aridhiki na bidii unayotumia. Amen. Kwani mbingu iko wapi? Ha? Iko hapa tulipo. Hapa si duniani. Lakini ufalme wa Mungu uko hapa. Tunatembea nao, ambao Mungu ametupa ufalme wake, akasema ni amani, furaha na haki katika Roho Mtakatifu. Hivi ndio tunavipata sisi. Lakini sasa mabadiliko hatuyapati kwa sababu sio mtu yule ambaye Mungu anamtaka, ni mtu wa kawaida huko ndani yako. Change, badilisha hiyo nia ambayo uko nayo. Kama Yakobo alibadilishwa, why wewe usibadilishwe? Haleluya. Hautoitwa Lucy, bali utaitwa Lucy aliyebarikiwa. How? Maanake ni kwamba nimeamua kuacha kila kitu na unamtaka Mungu. Amen. Sikiliza nikwambie na kusema sasa Rusi hapo. Yaani wewe mfano hapo. Aha. Mfano ile nani yetu ya nyumbani ile inayokuzuia zuia ile. Hujamaliza, hujamtafuta Mungu. Hujamtafuta Mungu Rusi. Sisi binadamu hapa mbele za Mungu ni chai. Yaani mkate ndani ya chai tunalika. Mungu akiamua kubadilisha, yani sikiliza, shetani alikuwa na uhakika kwamba Yesu anaweza kugeuza haya mawe yakawa mkate. Alikuwa na uhakika. Alikuwa na uhakika sababu anajua. Walikuwa na uhakika kwamba ujamaa anaweza akatoka msalabani akashuka. Walikuwa wanajua, ila walikuwa hawajui kusudi ni nini ambalo Mungu amekusudia. Amen. Unaweza kumbadilisha mume wako kwenye maombi. Ukiamua, lakini sio vya Bwana Yesu, navunja mizimu ya nyumbani kwao, naivunja, naiharibu, naiteketeza, ratosha kata, naiteketeza, nashusha usome na mistari yako kama mitatu minne pale, uiweke pale, ukasema amina, alafu unatoka anakusonya, ambia pumbavu huko.
Pale panakupiga kitu kizito, unasikia mpaka kuumia. Haleluya. Maombi ni hivi, naingia maombi leo, nikisema amina, mume wangu huyo hapo amebadilika. Usiache mpaka abadilike. So uombe siku 10 ndo amepata mabadiliko. Hata siku moja unaweza ukamshepu mume wako, unaweza ukamshepu mke wako, unaweza ukamshepu mwanao unayemtaka, unless Mungu ana jambo la kurefusha analitafuta ili wewe uhangaike hapa kwenye maombi ya siku 7 ya miezi mifulani. Lakini kama sio hivyo, una uwezo wewe. Elewa Mungu anataka nini kwenye maisha yako. Akikuchungulia na kuona ni mtu aina gani. Haleluya.
Amen.
Mimi nina shuhuda nyingi kwenye maombi. Mungu anajibu. Lakini sio maombi yako unayoomba ya dakika 3 2 si. Acha na hivyo bwana. Yaani kuwa mtu ambaye yani mpaka shetani anasema ajipange kuja kwako. Yaani si akikuona anasema nyumba yangu hii. Yaani ajipange kuja kwako, ajipange. Yaani aseme na wajumbe wake, jamani hiki kiumbe hiki. Na hivyo naga, lakini hiki hiki cha Mungu kweli hiki. Yaani wewe akuone kama Ayubu. Yaani ni mpaka Mungu amruhusu. Hivyo bila hivyo hapana. Haleluya. Tumemaliza kuomba, nikamwambia rafiki yangu hongera bwana. Adui shamaliza wewe. Sasa mimi wanaangaliaga vichai vingine vinakujaga hapa. Unaweza kuona ubiri hapa kinatuma mshale. Chu! Unakuja unakupiga hivyo unasema unausikia. Unaweza ukasha nafanya hivi kumbe na urekebisha mshale ili unitoke. Alafu nikikuangalia ile nitumia mshale, nikikuingilia maombi wewe, siku moja tu wewe yani utoboi. Ila tu sasa kuna vile Mungu sasa tuweze tukaingia kwa Mungu tukatulani hivi hivi. Tusifanye tukapitiliza. Muda mwingine nasema Mungu, neema ya wokovu ingie ndani ya watu hawa. Wakutambua, kuelewe, waone uzuri wako ukoje, ili wote na sisi na wachawi tumtumikie Bwana na tuone matunda ya utumishi wetu. Lakini nakwambia ukweli, adui yako, mtesi wa maisha yako ni anakutesa kwa sababu anakuweza. Ila sikuamua kupanda viwango, hatokuweza, utakuwa juu yake. Haleluya. Shetani uwezo alionao ni huu kwamba nyumba ni ya kwangu, ndo maana naingia. But kama sio ya kwangu, uwezo wa kuingia ana. Bibi yako anajua namna ya kukufanya kwa sababu yuko juu yako. But kama ukimwelewa Mungu vizuri, alo, utabadilishwa. Haleluya. Zaburi 18:3. Zaburi 18:3 anasema hivi, mshafika? Zaburi 18:3 anasema hivi, nitamwita Bwana astahilie kusifiwa. Sema nitamwita Bwana.
Nitamwita Bwana.
Hey, yani manake wewe kazi yako ni kumwita Bwana kila wakati, kila saa ni kumwita Bwana kila muda ni hauna muda kuchati my dear. Hauna muda wa internet kwenda Instagram, hauna muda, hauna muda wa kombolela, hauna. Punguza hivyo vitu, havina maana kwako. Sio vibaya kurefresh your mind, lakini hiyo mind unarefreshije? Haleluya. Uko na mimi? Umenielewa?
Amen.
Juzi nilikuwa sehemu ninaomba, nimeenda kule nikaomba, nikamaliza saa 12 jioni, nikatoka huko. Kwa hiyo nikaja hapa. Nilipofika hapa ilikuwa ni saa 3. Nimefika hapa, nimefika tu hapa, wingu likanivaa tena, nikaanza kuomba pale pale. Sio sifa, but namna ambavyo nimeamua kujiconnect na Mungu. Roho Mtakatifu hachoki kunipa vya kwake. Roho Mtakatifu asikuchoke kukupa maombi.
Asichoke, yaani asijiulize sasa, hapa mwanangu ametoka mfungo, najua hapa Kombolela ndo kwanza inaingia mpaka amalize ndo aniite mimi. Ah. Alafu ya mambo ya kusema Bwana Yesu karibu ndani yangu, we mpaka lini Yesu akae ndani yako kila siku? Unamuita kila siku, kwa nini asiwepo sasa? Bwana Yesu nakuita karibu, manake anaondokaga, si ndivyo? Si ndivyo? Kila siku Bwana Yesu niko mbele zako, karibu uketi, uketi ndani yangu. Kila yani, jana aketi, leo mwambie aketi, kesho kutwa aketi, mpaka lini aketi? Kwa nini asiwepo? Ili mwambie Bwana Yesu, sikiliza, ninadili mzee, mtu tufanye kitu. Yesu yuko ndani yako, kae ndani yangu na ndani. Anasema tukae ndani yake na yeye akae. Sio kwamba kila siku tuombe akae, ni akae, aishi, awe ndani yetu. Ifike hatua hata kuomba rehema na toba. Sometimes unaomba toba kwa sababu unajua kabisa nastahili kuomba toba, but sio kila muda ni wa kuomba toba. Umenielewa? Si kama nakufundisha. Tamani uamke, uame huko. Maisha yako ni mazuri ndugu yangu. Yaani maisha yako wewe ni tajiri mkubwa sana. Ila uelewa wako ndo shida. Understanding ambayo uko nayo ni ndogo, ni ndogo, ni ndogo. Zakayo alipomuona Yesu akumwambia Yesu nisamee. Amen. Lakini na Yesu akumwambia Zakayo umesamehewa dhambi zako. Umeelewa? Ila kuna wengine alikuwa anasema umesamehewa dhambi zako, beba godoro lako ufanye nini? Umeelewa? Lakini ukiangalia Zakayo pia alikuwa mdhambi. Ile sasa ukimchunguza Zakayo namna ambavyo aliamua kurefusha akili zake, akaamua kumtafuta Mungu kipekee. Amen. Juhudi zako binafsi zinasababisha hata dhambi isiwe kwako, isiwe mzigo. Kuomba kwako mara nyingi sana kunasababisha hata dhambi kuogope kuwa kwako. Na ndio maana kila muda utakuwa unasema Bwana Yesu asante, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante, kwa sababu you feel him. Yuko na wewe, anatembea na wewe, unamuona, unatembea naye, unaishi naye, uko naye. Hivyo hivyo utakaa kwenye TV yako umeketi unaangalia Kombolela, unasikia anakuambia no, sio muda wangu, ni muda wangu. Come. Uko naye, uko naye, unatembea, upo kwenye gari, unaingia kwenye Instagram, unasema no, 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 hapana. Roho Mtakatifu anambia hapana, fungua hapa, nenda usome Isaya 52 nasemaje, utaona pale. Unashangaa, unaomba huko ndani ya basi, unashangaa, unatoka tu pale, unashangaa, unashuka. Akaambia usishuke peke yako, shuka na tuko pamoja. Kwa nini usiseme hivi? Hapa kuna hatari mwanangu, rudi hapa. Yuko na ndani yako, ndo raha ya kuwa na Yesu akiwa ndani yako. Haleluya. Ndo raha ya kuwa naye. So unamuita kila siku. Tunamuita Yesu tushaingia kwenye hatari. Uni usharogwa, unasema Yesu njoo. Lakini anatakiwa kuwepo ndani yako, akwambie Baraka, no, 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 no. Usipande bodaboda leo. Njoo kwanza tumalizane. Tufanye kazi pamoja na wewe. Alafu kama sasa ondoka. Now kwa sababu umemalizana mimi, ondoka. Una masaa matatu yamebaki ndani ya siku nzima. Unakwenda kufanya kazi ndani ya masaa matatu. Unapokea wateja, unashangaa una 70 yako mfukoni. Yule jamaa ameamka asubuhi na alikesha 20 yana. Mwelewe Yesu kwanza. Mweleweni Mungu. Msimtafute Mungu kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya matatizo, kwa sababu ya magonjwa. Mtafute Mungu ukiwa na amani na furaha. Mruhusu akae ndani yako Yesu huyu aingie. Mwambie Yesu, ukiingia kwangu usitoke tena, na mimi nitasimama sitokutoa, ili twende pamoja sambamba mpaka safari yangu ya mwisho inatimizwa. Niko na wewe, sikuachi. Haleluya, haleluya. Unanielewa vizuri sana? Asema nitamwita Bwana. Manake ni kazi yetu sisi kumwita Bwana. Tumwite mpaka itika aonekane. Mungu anamtaka mtu aina hiyo, hata kama haivieleweki, ita mpaka aeleweke, ita mpaka vitokee, ita na Mungu yuko pamoja na sisi, anataka hiyo nafasi.